Kwingineko, wachezaji wa Kenya katika mchezo wa tufe ya mezani kwa kimombo table tennis waliandikisha matokeo duni katika mashindano ya wazi ya Central ambayo yalifanyika katika shule ya upili ya Thika juma lililopita. Wachezaji wa kutoka Uganda walitoa ushindi kutoka upande wa wanaume na hata wanawake. Lin Wachira anaarifu zaidi.
Ivan Wamusi na Amina waliibuka washindi wa mashindano ya Central Open katika mchezo wa table tennis mjini Thika. Wawili hawa ni kutoka nchi ya Uganda. Ivan Wamusi alimshinda Gilton Chelibe 2-1 huku Amina wa Muganda akinyakua taji la wanawake bila kupoteza mechi yoyote. Mkenya Peter Theuri alibanduliwa nje ya nusu fainali baada ya kupoteza mechi yake dhidi ya Gilton Chelibe. Na katika mchezo wa gofu, Simon Ngige aliandikisha ushindi wa mashindano ya long drive yaliyofanyika hapa jijini Nairobi na kuvutia zaidi ya wachezaji 100 wa gofu kutoka kote nchini.
So it's not easy, but you just need to keep your focus there and forget about crowd, and then you just focus to hit the ball.
Long drive is completely different from golf. Long drive is about how far can you hit the ball. So that's why we're here in Kenya to introduce long drive to Kenya. Kenya is talented. There are so many golfers in Kenya.
Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mashindano hayo kufanyika hapa nchini. Lin Wachira, KTN Michezo.